Wewe. Moja. Mbili baba. Tatu. Haya njoo.
Naweka sawa kiuno mke wangu.
Lazima utoke samaa jana nilipokubinya. Mbona yeye baba ulikuwa unaenda?
Ah, umekuja tena kumepambazuka kama unavyojua maisha ya mtu mweusi kwenda kufosi.
Okay. Kafanye muamala ndani kidogo.
Ah, za maisha ya mwamala mamkali, si nimekuachia katika kigoda pale. Nimekuachia shilingi buku 2 na jelo. Itakusovu tu kwa time hizi hapa. Mimi naendaga kufosi, si unajua. Mama.
Fanya muamala bwana, unajua tusichanganyane.
Sasa mwamala gani mke wangu Ajmina?
Kata godoro lako la mikojo.
Mke wangu, vitu vingine kuna vizungumza, mshusha sauti. Sasa mikojo tu mke wangu, si unanisaidia mimi nimeota. Uliniambia nikiwa na changamoto nikwambia ukweli. Ukweli wangu mimi niliota, mpenzi wangu nisaidie kulitoa ile godoro la mikojo.
Changamoto zako nizivumilie. Usiku mzima unalala huko unawaka kideli kaka kaka kaka. Nimekutia kwenye manyonyo yangu mpaka asubuhi, afu ulivyokuwa hauna shukrani mwanaume wewe. Eti umelibwana. Hivyo una akili vizuri wewe?
Eh?
Hivyo ugenini utaenda kweli wewe Medi?
Matusi haya.
Mtusi hayo. Kata godoro bwana, mimi sitaki kunichanganya ujue. Nikukumbushe kwa kichwa au kwa kofi?
Ah ah. Lakini mke wangu sometimes uliniambia kukiwa na changamoto na niambia utakuwa unanisaidia kutoa. Nimepata changamoto, nisaidie kutoa. Nisaidie basi.
Nikusaidie? Kwani wewe ulivyokuwa unalibona uliniambia nikusaidie? Tulivyokuwa mshenzi, yani humu ndani baba pananuka ng'onda. Sasa hivi vijana vyangu vyote maskini ya Mungu vimechakaa. Katoa godoro lako bwana, sitaki kuchanganya.
Sema unazingua, nipishe nipite basi.
Nimekushika wapi Samia? Au?
Nipishe nipite basi na mimi, kwani kuna uchawi nini? Nipishe nipite niende ndani hapa.
Pita.
Na ndo napita. Nipishe bwana.
Shenzi nini? Hapo unajua mimi kumbe kuna siku mimi nakuja kukuumiza wewe.
Nini bwana nini?
Yaani godoro lako kwako mwenyewe na mikono mimi usinichanganye. Siku nyingine naomba ujikumbushe mwenyewe, umenisikia?
Toka hapa.
Mikaka mifanta. Fatuma wewe.
Ningejua nisingekuoa.
Ningekuoa mimi baba mwenyewe nina hela kibao, ona salimia hapa mlima siara. Mimi ukiniangalia mimi kabisa ninaanza kuona mwanaume kama yeye, si ndio hivyo tu wanawake tunaogopa.
Njoo nisaidie kulitoa.
Wewe kwani jana ulivyolibonga mimi ndio nilikusaidia huko?
Njoo nisaidie kulitoa.
Siji.
Sasa nakuja mie.
Na toka nikuonyeshe, toka na godoro Medi.
Baba Lulu,
Nakusikia mke wangu.
sasa mbona tunaingia na kutoka mume wangu? Na maana umeyasahau tuliongea jana.
Mke wangu, mimi na wewe tunaongea vitu vingi. Nikumbushe tumeongea kitu gani?
Sawa mume wangu, nakukumbusha. Unakumbuka ule msiba? Maana kwenye msiba hatujaenda na mchango hatujatoa. Alafu isitoshe hitima ndio hiyo hapo inakaribia. Kwa nilikuwa naomba unipe pesa kidogo tu.
Kama shilingi ngapi?
50,000 mume wangu.
50,000? Kwani mke wangu, ile 40 tunaifanya mimi na wewe?
Mume wangu, japokuwa tufanye mimi na wewe.
Sawa. Naomba nikuachie pesa kidogo. Shilingi 20,000.
20,000?
Sio pesa au?
Sijasema kama sio pesa, ni pesa. Sawa, tutafanyaje sasa?
Usikasirike mke wangu.
Mimi siwezi kukasirika, alafu msiba wenyewe uko mbali. Chanika.
Nakupatia shilingi 20,000, alafu jioni nitakutumia shilingi 30,000. Mke wangu.
Kweli mume wangu?
Eh.
Haya sawa.
Jioni nitakufanyia muamala mke wangu.
Bwana anakuaje ndugu yangu?
Nzuri mwana.
Naona maisha yanaendelea kaka.
Ndio, naendelea mdogo mdogo tu.
Vipi kuhusu mgonjwa wetu?
Mgonjwa wetu huyu bwana ndio nimeshawaandaa kama hivi unavyoona hapa. Kwa hiyo unamalizia hapa, alafu nashughulikia hii hapa.
Ah, lakini ngosha. Mimi mzigo nimekupa leo na siku ya tatu tangu juzi. Alafu na isitoshe mimi ndo nategemea katika mazingira ya kupata riziki mzee wangu.
Ndio umeniachia juzi, sawa. Ila nilipata changamoto kidogo ya mzee wangu kuumwa, ndio maana sikuonekana hapa kazini, lakini hii naifanyia kazi leo leo hii.
Unanihakikishia live?
Ndio live kabisa.
Basi haina noma. Nakutegemea, fanya hivyo mzee wangu basi.
Nitakufanyia ndugu yangu.
Shukrani. Fanya hivyo mzee.
Nitakufanyia ndugu yangu.
Nauza maji, maji, maji.
Niko busy mwenyewe.
Niambie, ndio kwa hapa.
Mama.
Niambie kaka. Mbona kuniambia kama unakuja?
Kwa mpaka nikija nitoe taarifa, si ndio?
Hamna, nimefurahi kukuona pia.
Ushindi ndio maana nimekuja.
Nashukuru.
Babe, nikuletee zawadi.
Zawadi? Haya, niione hiyo zawadi.
Fumba macho.
Kwa mpaka nifumbe macho.
Babe, fumba macho.
Ah, sawa. Nafumba.
Fumbua.
Nafumbua.
Fumbua babe.
Nafumbua.
Babe, fumbua. Surprise.
Nimeenjoy. Nimefurahi pia kuiona. Kumbe unaifikiriaje? Ah, nimeipenda ila siku nyingine lete perfume kwa sababu perfume naipenda sana. Usikasirike basi. Chuchuchu. Alafu ukinuna wala upendezi. Cheka kidogo basi. Napenda tabasamu lako. Come on baby. Sio hivyo bwana. Kiss me baby.
Ah, kiss babe.
Kiss baby, please. Asante.
Napenda.
Kwenda pia.
Baadaye.
Usijali.
Ngiagizo usicheke sana, mana kila nyumba.
Vipi mshikaji wangu?
Ah.
Kama kawaida.
Kwa hiyo una pipi mwanangu?
Ah, ona una nini mshikaji wangu?
Ah. Ah.
Vipi mwana?
Kama kawaida.
Unyama.
Unyama, naona mambo sio mabaya.
Si unajua masuala ya Kihindi, Shah Rukh Khan na Kajol, masonge kwenye majani.
Mambo ya kiutu uzima.
Utaweza wapi mwana mbonde?
Aka, mimi mtoto mdogo.
Niambie mwana.
Ako, mimi bado mtoto mdogo. Ah, sio mbaya. Sema nini mwanangu? Kuna tajiri yangu mmoja ameniwasha.
Yeah.
Namaanisha amenipigia simu nimpelekee maji.
Yes.
Alafu kama unavyojua toleo langu limezingua.
Yeah.
Nimempitia ngosha, kanizungusha kama kawaida yake. Mzigo bado ameniambia nisikilizie leo naweza ukawa tayari.
Da.
Kwa hiyo ninachokiomba mimi uniazime toleo lako. Mida mida ikiwa fresh mimi nitakupoza kama kawaida yetu tunavyoishi.
Ndugu yangu bwana. Na kuazimaje wakati wewe ndugu yangu, ndugu wangu. Roho ya Mungu vitu vya mzungu ndugu.
Ndio maana nakumbuka kitu kimoja kile anakwambia, jamani, udugu wangu natamba naye udugu mwenzenu, udugu wangu nalinga naye.
Hey. Natamba naye udugu. Udugu wangu natamba wewe.
Ai, acha wewe kapige picha na big bomb lako.
Inatosha baba.
Na sasa hivi kulivyokuwa kuna AI, ilo pipi moja ile mbonge la pipi.
Ah, inatosha mwanangu, chuma hii hapa mzee wa kazi.
Nyanyuka niondoke bwana. Wewe haina noma.
Chuma hii hapa.
Wewe si unakula pipi hadi ukijamaliza kunyonya pipi mimi tayari shageuka.
Usiwaze ndugu yangu.
Au vipi?
Usiwaze unyama mwingi.
Ah, mimi kama mkubwa nataka niwe kama wewe bwana.
Si unajua mama kujilimbwasa.
Ai.
Naenda kujilimbwasa tu.
Haina noma.
Sina, si unajua mke wako jeusi.
Watoto weupe wanakuwa na baraka zao bwana, shehe wangu. Matusi wapi?
दिल मेरा हाल ब्राउन जमा जियो ना hali yangu इश्क में डूबा मिला सिर्फ जल nimezama kwenye mapenzi nimepata shida tu. Maji maji nauza maji
Asante sana. Unajua mtoto wa kike anapokupa hela, hasa ukiwa umefanya kazi yake, inabidi umshukuru na umheshimu. Kwa hiyo mimi shukrani zangu za dhati nakupa wewe. Asante mteja wangu.
Okay, poa. Unajua nini? Unachelewa sana kule kazini. Kwani usingekuwa na waiwai kidogo? Maana nakupigia simu na kutumia message lakini wala hata hujibu. Sasa sijui kwa nini simu zangu zijibu, message zangu kwa nini?
Sawa, hilo kosa la kwanza nimelelewa. Na yote natokana kutokana na mimi mwenyewe simu yangu. Unajua mimi simu yangu nasema kisosado. Maisha ya kweli ulimwenguni ninavyoishi mimi tofauti na wenzangu. Kutokana na maisha ya kweli maisha ninayoishi. Sio na simu yangu ninavyotumia. Kwa hiyo ina maana mfuniko kama hamna, ina maana ikikaa katika mfuko sasa. Ukitoka unaweza kuliacha beti unatoka na simu. Au unatoka na beti, unatoka na simu unaacha beti.
Okay, poa basi, bye.
Sasa hivi nitakuwa naleta kwa wakati, nitalegeza. Si kazi kazi, sasa hivi nitalegeza mtoto wa mwanamke mwenzio.
Omedi KIKOJOZI दिल मेरा हाल ब्राउन जमा जियो ना hali yangu इश्क में डूबा मिला सिर्फ जल nimezama kwenye mapenzi nimepata shida tu. KIKOJOZI KIKOJOZI क्या किस्मत है तेरी KIKOJOZI KIKOJOZI unamkosi Omedi KIKOJOZI
Mama mtu. Ah, unaanza lawama bwana. Bwana nishakutumia tu muamala. Tatizo lako mke wangu, uangalii simu. Tazama simu yako, kuna muamala nishakutumia. Nimefika tu dukani hapa nimefungua. Kuna mteja akajichanganya akachukua baya moja shilingi 45,000. Tena nimekutumia 35 sasa. Sio nataka 30, nimekutumia 35. Ah, unavyopenda hela mke wangu wewe. Sawa. Ila usichelewe kurudi sasa. Eh? Sasa unajua ndio usingizi wangu, usichelewe kurudi. Poa mama mtu, nakutakia safari njema basi. Ah.
Ngagizo ngaria maisha ya ndoa usicheke sana mana kila nyumba
Hey, Wemedi.
Medi.
ina siri yake.
Asa unafanya nini? Hey. Hey. Kumbe ulikuwa unamchungulia mkeo.
Alikuwa ananichungulia.
Makubwa. Haya news.
Huyu mbea huyu dada mbea huyu, atahukumiwa na Mungu akia Mungu.
Medi ulikuwa unanichungulia?
Afu
Ulikuwa unanichungulia. Tuondoke. Twende.
Ajmina. Sasa mimi kama unaninyima nisikuchungulia sasa. Mimi unaninyima kitu cha kuchezea nikikuomba unaninyima sasa mimi kwa nini nisichungulie? Mimi hata sijui upoje mwezi wa sita Ajmina kisa mikojo tu.
Haya baba. Ndio kuchezea. Ndio kukichezea. Twende na mkakichezea baba.
Kweli?
Wewe unataka kuchezea?
Naona kama wananipiga majirani wangekuwepo ningekuwepo mashahidi yake Mungu wananipiga.
Sikiliza, wewe unataka kukichezea leo? Naenda kupa uchezee leo, yani utalia wewe. Yaani sio nalia mimi, leo unalia wewe.
Unipigi.
Unataka kukichezea leo? Twende ukakichezee.
Unipigi.
Wewe.
Asante Mungu twende.
Wakajenga nyumba yao kwa furaha tele, lakini usiku ukifika kuna jambo linamsumbua. Siri ya mwili weki inamtesa kila mara.